Azaki za kiraia kwa pamoja zimeweka makubaliano ya kutoa elimu ya kutosha kwa jamii kuhusu ufahamu wa sheria mbalimbali na haki zinazowalinda, hivyo kuomba serikali kuunga mkono jitihada zinazofanywa na asasi hizo za kiraia katika kudumisha amani. Hayo yamebainishwa na mratibu wa watetezi wa haki za binadamu Bwana Onesmo Olengurumwa wakati wa uzinduzi wa taarifa ya hali ya utetezi wa haki za binadamu pamoja na kuangazia sheria kandamizi zinazozuia usimamizi wa haki katika jamii.
Fanya uzinduzi wa taarifa ya hali ya watetezi wa haki za binadamu Tanzania, lakini pia bango kitita la sheria mbalimbali ambazo zinakandamiza utendaji wa watetezi wa haki za binadamu wa asasi za kiraia Tanzania. Tunashukuru kwamba tunapokemea baadhi ya mambo kama vile matumizi mabaya ya madaraka ya wakuu wa mikoa na wilaya, wapo viongozi ambao wanaungana na sisi kama Waziri Selemani Jafo, Waziri Kangi Lugola, na wao walitoka mbele kutuunga mkono na kukemea kwamba yale mamlaka mlionayo msiyatumie vibaya, kwa sababu sheria ndiyo imewapa mamlaka. Lakini wakati mwingine tutakuta watu wanakamatwa bila sababu za msingi ambazo pengine, kwa mfano, mfanyakazi angetakiwa tu mkuu wa wilaya amwambie mkuu wa mkurugenzi wa wilaya, huyo hajafanya kazi, wewe ndio mwajiri wako, mwajibishe, kuliko wewe kuchukua hatua ya kumsimamisha kazi au kumweka ndani masaa 48. Zile sheria ile kama ilivyokuwa imeelezwa na Waziri Jafo ina utaratibu wake, sio kila kitu lazima uitumie ile sheria kuweka watu masaa 48. Kwa hiyo vitu vyote hivi kwa pamoja ukiviweka vinakuja kuzuia sasa ule uhuru wa watu kufanya kazi kama watetezi wa haki za binadamu.